Kampuni za bima nchini zinakabiliwa na wakati mgumu sana kulipa fidia kutokana na magenge ambayo sasa yanawasilisha maombi ghushi ya kudai fidia kwa waathiriwa wa ajali. Akizungumza katika mkutano wa mawakala wa bima, wasimamizi wa mauzo ama msimamizi wa mauzo katika kampuni ya bima ya Direct Line, Chris Katiwa alizindua huduma ya malipo ya kidijitali akihimiza Wakenya na wenye magari na vilevile kabisa abiria kukumbatia mitindo ya kulipa nauli kupitia huduma za kidijitali kama njia ya kupata rekodi za wasafiri na kuepukana na matapeli ambao wamevamia sekta ya bima humu nchini.
Kaa poa, mwambie you looking good.
Chajio cha kufunga mwaka wa 2023 katika ukumbi wa KICC kilitumika kutathmini shughuli za kampuni ya bima ya Direct Line na kuwahongera mawakala zaidi ya 250 waliofanikisha mauzo ya Direct Line mwaka huu.
Even if you want services at night, you will be served.
Katika kongamano hili ilibainika kwamba takriban shilingi bilioni 3 zimelipwa kama fidia kwa waathiriwa mbalimbali nchini, lakini suala la matapeli katika sekta ya bima likaibuka.
A bus carrying 60 passengers, an accident happens and you get over 80 claims. It's not sustainable.
Chris Katiwa, mkuu wa mauzo katika kampuni ya bima ya Direct Line, anatoa taswira ya utapeli uliokithiri katika mchakato wa kudai fidia, akisema kwamba utapeli huu unazamisha mashirika ya bima na njia pekee ya kuponya kidonda hiki ni malipo ya nauli kidijitali.
My call to action is, let us adopt the cashless system. Let us preach this gospel. Once you pay your fare through your phone and it's paid to a till linked to a vehicle.
When passengers board your buses, your vehicles from one destination to the other, like during this festive season, Christmas, you need to know who they are. You must keep their details.
What am I telling you?
Kampuni ya bima ya Direct Line ambayo inajivunia tuzo mbalimbali za huduma bora za bima nchini itapanua mbawa zake mwaka 2024.
To date, they are close to 85 million worth of sales, and more importantly, the team is growing compared to the same time last year. They were at 23.5, that's 360% growth in terms of business.
Katika ulimwengu wa utandawazi, bila shaka teknolojia ni swala ambalo haliwezi likaepukika, na ndio msukumo walionao washikadau katika sekta hii ya bima, wakisisitiza kwamba ndio njia pekee ya kuwang'oa walaghai kutoka katika sekta hii. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.